An article on the Star of 18th November 2024 stated the colleagues of a youthful lawmakers say it is time the man is forcefully checked into rehab. He mostly sports unkempt hair, wears ill-fitting suits, smells alcohol for the time and talks too much. His colleagues think this is now more than a stunt for social media publicity, but could be an unhealthy situation that should be dealt with early enough. One of the man's friends claims his condition has been gradually deteriorating and the alarm bells are ringing. Well, this was after Mumias East Member of Parliament, Honorable Peter Salasya, dared to face Raila Odinga by saying that his time is done. I'll insert a clip on what he says so that you can really get the true picture of why his colleagues feel that he is no longer suited to be a member of parliament.
Kumpatia nafasi kuendelea kuongoza. Yangu ni kuuliza tu familia, ache Mungu aweze kuwapatia nguvu wakati huo mgumu, na hata yale ambayo tumesikia mambo ya Simas, tuko hapa na viongozi wetu wako hapa. Nataka niulize ile Simas, na tunajua kesi iko kotini, tunataka tuangalie huyo familia ipate haki ili ya kwamba hiyo investment irudi kwa familia wakuwe compensated in that manner, si ndio? Na nikiwa hapa kwanza, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge mdogo, kijana boy boy, kijana Gen Z. Na mimi nikiwa nikisimama hapa, unajua sisi vijana, hata katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto na tunaangalianga pale mbele, na tukiona wazee wanaenda kombokombo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie, yeye walileta pamoja Raila, walikuwa na Kibaki, wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or no contradiction or whatever the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaienda kanyaga kule State House, because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasya peke yangu. Na kama wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya Gachagua, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi ati wabunge tukue na kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM, mkiwa mnasema ukweli, kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight, mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambiane ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members, unawapatia una handover kwa rais ataweza msaidie kupush agenda ya mambo ya siasa hapo ndio anasema hapa. Sinasema kweli? Na yeye bado anasema hivyo, yeye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuweka kwa mnada na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu, na nataka niulize Bwana Didmus hapa, wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana, uheshimu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, uheshimu mama yako. Sababu yeye ako na viongozi kama sisi na ako hata na gavana. Sasa kwa hivyo nataka ukimuuliza ako kwa kiliki akina Mheshimiwa Wetangula hapa kwenda mbele mbele, na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo, lakini mambo yetu ya transition, na mimi nataka niulize waziri wetu kwa hapa, na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa, ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding, iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition, ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka iendelee. Na hiyo maneno ya finance bill, Ambia wabunge tafadhali, let's have some honor for those people ambao walikufa mahali. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao.
Honorable Peter Salasya has gone ahead to say that he is a self-made leader and he is not worried about, or he does not fear anyone. And just listen in to what people think of this post of members of parliament saying that he is not well and fit to be a member of parliament. So there's someone called Daniel Mutini says kulewa ni choice ya mtu, but Michael Njoga says but really youthful MPs have failed us big time. Kaba Methu Senator Nyandarua says isipokuwa wametaja pombe mungesema ni mimi, kumbavu zenu. That is funny. So people are reacting to that. Someone says andika hapo PK Salasya. Someone else called Akinyi Atinga says, I spoke about this in a certain forum and his people almost skinned me alive. Mbu Wachana, he is the best performing member of parliament. Someone else, Julia Olale, says it is because he put your baba to task that you are now attacking while defending. What time is your boss ever sober? Leave our Gen Z alone. Tindo Comedy says, almost said ni ex wangu nikakumbuka he's not even a member of parliament. Brian Abutu says Salasya ndio mnaita a youthful lawmaker. Mato Muriithi says ata mjumbe wetu, ita mjumbe wetu. Samuel Waweru says they are only saying this after he checkmated Raila yesterday. James Amimo Bodo says Salasya ako sawa, he is only challenging the normal decorum people are used to in parliament. Visit his constituency and see how well he is utilizing the CDF funds. His personal life is also a very stable upward trajectory. He can also articulate all these development so coherently, even if he has that funny laugh and grin most of the time. There are just political enemies afraid of his sincerity in a space where hypocrisy and a silence is key to protect lootings. Let's see a reaction to that. The role of an MP is to legislate, not to do development. Wow. So another one reacts is CDF part of the roles of a legislature? You are the people whose brains should be interrogated before given a ballot paper. Fred Maxioma Momanyi says H.E. Haile Selassie, the king of Holy Hub. Etho Mumias, that is funny. Otieno Owino says options ni mbili, Mumias ama Nyandarua. Kisa Kingpin Mitira says he has been attacking Baba of late. Martin Kariuki says looking to impeach him on medical grounds. Eric Omusi says but I like him, very industrious, sio kama wengine kizungu kubwa na maendeleo duni. Wanda Mwami says he is doing his job excellently. Hapo mengine ni personal life, his constituents are a happy lot. So these are some of the reactions or people reacting to this Gazette article where members of parliament were saying that a youthful maker should be forcefully checked into rehab. Let me know what you think.
So ladies and gentlemen, let me just see if I'm okay. I want to speak something here. And this is a very important message that I need it so that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aipate hii. Watu wanaogopa kumwambia ukweli. Hata ukiwa Na miaka ngapi, there comes a time you must also listen from the young people. Eh? And because you understand, number one, wewe unasema unapigania mambo ya devolution. It's true you are fighting for the devolution. Let us even leave alone that you sold your members of parliament or ODM to the Kenya Kwanza government. And maybe definitely you are paid to do so. So now, sisi in this country, we people, what Kenyans want, the funds should be devolved. The KeRRA that you want it to be taken away back to the counties. KeRRA has been devolved, not even to the counties, but to the constituency level, whereby every constituency in this country is entitled for monies to maintain roads. And the roads, the KeRRA has professionals who does quality job without no compromise. Wewe unataka hii na imekuwa devolved mpaka the constituency, whereby every constituency in this country gets equal amount for the road maintenance. Wewe Raila unataka ati hii wavunje iende kwa county. And I know the reason why is because you have a very big chunk you get from these governors. That's why you are protecting them. And you know the history why the KeRRA, the Kenya Roads Board refused the monies, some money not to go to the counties, because they were doing shoddy jobs. They didn't want to be oversight. Eh? They didn't want to be oversight. Wakipata pesa, wanalipa mishahara na mabarabara zetu zinaendelea kuumia. Wakawapatia, waka increase the revenue, ikakuwa kazi yao ikuwa ni ku open roads and then KeRRA to maintain the roads. Wewe unataka wavunje mpaka ile KeRRA venye unataka wavunje KETRACO iende iuzwe kwa Adani just because of your selfish interest. Wewe mwingine unasema mambo ya CDF itolewe, and you know these are the things that inafanya mwananchi wa kawaida apate nafasi ya kuhudumiwa without fear, ati ndio usiende ule mwenye anaenda kupigia magoti kwa rais ndio asipate maendeleo. So we want to tell you that, and any member of parliament, I want to tell the members of parliament wa ODM, if you cannot tell Raila the truth, let me tell him on your behalf that whatever the direction where he has touched, he has touched on the live wire. And we shall tell him the truth without fearing him, because we know what matters. Vitu ya watu kuogopa, oh, nimeona vijana wengine wananiambia ati, oh, Ababu alishikwa mkono na huyo Raila. Eh? Alishikwa na mkono akakuja kwa ODM. Kina Rashid walianzia pale kwa youth leader ODM, hao ni kama watoto wake, which they have the right. Eh? Lakini mimi Peter Salasya, mimi ni self-made, nilitoka kwa poverty huko, yani nilitoka from the, yani nimetoka venye niko tu and I have nothing to lose. Na kama naona ni mbaya, alete wale watu wake mwenye anaona opponent yoyote, ashikilie mkono, tuone atapitia wapi kura kule Mumias. Hiyo information imfikie na tutasema ukweli. We will protect this nation. We cannot have only one person ati akiongea ati everybody na follow. Hiyo ujinga tulitoka kwa hiyo maneno. Asanteni sana.
Reaction of Kenyans after Peter Salasya's latest video, and he captioned the video as "The new Kenya that we want." Mara hii ameguza live wire, the fear is gone and the gloves are off. Hatutaki ujinga. So here are what Kenyans are saying. Ruga Mo Liwacha is saying, "Mheshimiwa, umeamua kufight wrong battle. 2 years kwa politics na unajiona senior sana." And people have reacted to Ruga's comment. Someone else, Badio Clement, says, "Stop over imagining your influence. Baba hata kupiga vita kwa upepo fulani itakupitia ikuache na vest." Okay.
Someone else says, wewe ni ng'ombe au Kenyans nguruwe wewe. Okay, that's so uncalled for. Yes, Deno 4201 says, wacha pombe wewe, Baba will remain forever. Where were you when he was fighting alone? Pombe siku utaacha hiyo tutakusikiza sana kama Gen Z. Richardson Mudiboats says, bro, you are fighting the wrong person. You know who our main enemy is. Stop beating around the bush. Mheshimiwa, chenye unakunywa ongezewa. May God bless you. Joe Armstrong says, Salasya, that is true. A wise person always knows when to leave the stage. Big Man Lorenzo says, inject Muhesh. Inject. Huyo mzee ametubeba ufala miaka mingi sana. Phone Guard Stores have sent fire emojis. Realist 001 has said, a good dancer knows when to leave the stage. Ambia hiyo fossil hivyo. Moseka John says, a good dancer knows when to the time to exit the stage. I do know what's wrong with our Baba. Wangaland Kingpin says, someone is got the confidence. Tuko hapa backup, ambia huyo ngulusumu ukweli. Okay. Faustin says, it seems you are doing a good job, but it seems a pity you are seeking popularity by using Raila's name. Do your thing, Raila is past. But Blackie Queen says, leo nimekuwa patient to listen. Anyway, why Raila is afraid to retire? Cynthia says, anyone insulting Salasya comment section, heal and approach your MPs. Ask them why they are not working. Toeni hasira huku, why do you hate the truth? Kid Cute says, Mhesh huogopi kufinyiwa makei. Don Kim says, hapo umesema hakuna kuguza mlima tena. So these are some of the reaction to his latest video. I'd also like you to tell me on the comment section what you think about Salasya going head to head with Raila. What do you think will be the outcome of this? And do you believe that this is the reason why other members of parliament are saying that he needs to be checked into rehab ASAP? Do you think it is a reason enough to put someone in rehab? I'd like to know your thoughts.